Unapendeza taushike tamaa, uzuri wako ni kimbembe, na ndo maana kwako nimejaza ubali ponde nde.
Hello, mambo vipi? Yes, naitwa Bobo Talent OG, ripota yako hapa Ikwiriri Center, na kila siku tunakuletea update nyingi sana kuhusiana na wasanii na mambo kibao, siasa, michezo, burudani na matukio kupitia hapa hapa Ikwiriri Center. Na leo nipo na Shine One. Shine One ni moja ya msanii alikuwa anafanya vizuri na mpaka leo anaendelea kufanya vizuri sana katika industry ya music.
Weza, weze, unaniweza. Nadanga kweupe sio kwa 3,000, mwenzako wananiita msingi
Haswa sana katika upande wa Singeli pamoja na Bongo Flava, day moja anakuwaga anapigaga pigaga. Umeona bwana? Lakini tupo mjengoni, atakuja kuzungumza mambo mengi sana kupitia Ikwiriri Center, kupitiana na mziki wake na changamoto zipi alizokutana nazo na aso zipi alizokutana nazo kwenye mziki, atakuja kueleza live ili mradi tupate kuzielewa na nini kilicho.
Kwa 3,000 nipati kwa 3,000 na unikome bwana. We paka Kenani unantaka kwa 3,000 nipati kwa 3,000 na unikome bwana.
Mambo vipi bwana Shine One?
Bwana, mimi mambo yangu yapo gudi sana, sijui wewe ndugu yangu Bwana Bobo.
Safi, naona unyamwezi sana bwana.
Bwana, alhamdulillah tunasema kwamba Mungu ni mwema.
Bwana Shine One, kama jina lako umeshine, unang'aa nini, naona mabrand kwa sana yani mzee.
Najua ni kwamba maisha ya kisanaa, tunaishi kisanaa, tutaendelea kisanaa kwa sababu ni wasanii, tunatakiwa tukae kisanaa pia.
Yeah. Yeah. Yes. Na siku zote msanii huwa anakuwaga lazima awe ana brain bwana. Msanii hawezi akawa kama mkulima bwana.
Sure for that.
Lazima kutokana na jina lenyewe bwana Shine One ni jina fulani linamaanisha kwamba ni mtu fulani hivi wa kushine shine sana, mtu fulani wa kupendeza.
Yeah.
Na wewe huwezi kuonekana na jina lako na muonekano wako ukawa uporoko. Lakini kuhusiana na aso vipi bwana za mziki, je, kwamba bwana Shine One ulianza mwaka gani kufanya hii harakati za mziki?
Sahihi. Bwana, mimi muziki ndugu yangu nimeanza toka nipo shuleni nyumba, yani shuleni kabisa.
School yani maana yake.
Yani ni skuli kabisa nimeanza muziki, ingawa nilikuwa sitoi vibao natunga na wenzangu shuleni, ni kwamba wanasema ndugu yangu, kama utaendelea na kipaji chako basi Mungu anaweza kukufikisha sehemu ambayo unahitaji kufika.
Yeah. Yeah. Lakini kuhusiana na recording, kuna wakati fulani bwana Shine kwamba 2020 kwamba hapo nyuma kulikuwa kuna kazi zilikuwa zinafanyika kwa wingi sana na zilikuwa zinatoka kwa wakati sana, na kuna kipindi fulani kawa kama umepotea hivi kwenye game ukawa edika zote.
Nyimbo zote zimekamilika?
Yes, na tunatarajia kuzisikia kuanzia tarehe 27.
Hapana. Mimi nilikuwa napenda tutoe hata kionjo kwa hapa, uisikie moja baada ya nyingine, lakini ni kionjo yote wata subscribe, wengine wata download kwa sababu itakuwepo mtandaoni.
Yeah. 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 Yeah.
Yeah.
Utakuwa umetisha sana. Na vipi kuhusiana na kuna wana na imani wapo street kidogo, wapo mtaani wanakusupport sana kwenye muziki wako. Yes, na unaweza ukawafikishia ujumbe kupitia hizi nyimbo mpya kwamba wanangu sasa hivi bwana kuna mzigo nimeshauachia bwana Shine One, na urudi wangu sasa hivi nimerudi kukali na nimerudi kwa namna hii na Bongo Flava na Singeli. Wana wale unaona kabisa kuna wana fulani wanakuwa wanakusupport hivi. Nataka uwafikishie ujumbe kupitia hii video, kama wataitazama basi wajue pa kuitafuta nyimbo wanaitafutia wapi ili wapate kuisikia.
Basi sawa kaka Bobo, cha kwanza kabisa mimi natoa fursa hii kwako wewe kwanza kaka Bobo, nyimbo hii kwanza wataipata kwako.
Yeah. Yeah.
Wataipata kwako, wataipata kwenye mtandao wa Bobo.
Yeah.
Bobo Studio tutaiacha nyimbo zote mbili pia zitapatikana hapo.
Yeah. Yeah.
Pia ukiamua unaweza ukaingia Ngindo Media, Ngindo Media unaweza ukapata nyimbo hizi zote mbili, zipo zitakuwa zimepandishwa.
Yeah. Yeah. Yeah.
Kwa hiyo msiwe na wasiwasi kuhusu upatikanaji wa nyimbo kwa sababu ni rahisi na tunaendelea kufanya.
Yeah. Shine One, una maneno mawili matatu kwa shauri wana Rufiji katika BBT Memorial Festival, na una maneno mawili matatu kwa shauri kwamba kuhusiana na kazi hizi wana wanayekuzunguka ushauri, ili mradi wana wakuelewe kwamba nini unachokifanya na nini sasa hivi unatarajia kufanya na mazuri yapi unayoiandaa, ili mradi yawe update na watu wapate kuyasoma.
Yeah, mazuri ni mengi, update ni nyingi, msiwe na wasiwasi kuhusu hilo. Na kuhusu kuwashauri ndugu zangu kuhusu labda BBTT Festival Memorial, hapa kikubwa cha kwanza cha kufanya ni kwa jambo hili lililotokea kwetu Rufiji, kwa ama hii BBTT Festival kwetu sisi ni fursa jamani.
Tusichezee fursa. Fursa ni nzuri kama hii, na tuna wasanii wengi wanatuona, ni wanaona, wataona, na Tanzania itaona, kwa sababu wasanii wengi wa Tanzania wanaofuatiliwa, tunaowafuatilia wanakuja kwetu. Kwa nini tuchezee fursa nzuri kama hii?
Leo tulikuwa na msanii Shine One kwamba mambo mengi sana aliyazungumzia kuhusiana na mziki wake kwa ujumla, lakini katika kitu kinachofurahisha kwamba ni miongoni mwa msanii atayeshiriki katika Bibi Titi Memorial Festival kuanzia tarehe 27 pale viwanja vya Ujamaa. Mtamuona stage live kabisa akiwa ana perform ngoma zake mpya, na ngoma yake ya kwanza hiyo ya Bongo Flava itatambulishwa katika platform za kimitandao, lakini zipo nyingine zitatambulishwa katika Square Show. Yes, kwamba tutatambulisha ngoma ya kundi ilifanya ile msifia Bibi Titi Mohamed, yes, lakini itatambulisha ngoma yake binafsi ya Bongo Flava na itatambulisha tena ujio wa ngoma mpya tayari ishakuwa tayari, itatambulisha ya Singeli ndani ya Bibi Titi Memorial Festival pale itafanyika uwanja wa Ujamaa. Usikose kumsapoti na usikose kufika katika ile siku kumuona bwana Shine One anataka kuleta leo unyama unyama sana, na miongoni mwa msanii anafanya vizuri sana. Zamani alikuwa anamuita Shine Platinum, ni mtu mmoja akafanana sana na msanii mmoja maarufu sana aitwa Diamond Platnumz. Yes, kwamba huyo mchizi ukimwona na Diamond unaweza kusema kama mtu na mdogo wake. Yes, lakini sasa hivi ka change kuona kwamba kuna watu ile neno Platinum kama linakuwa lina ugumu, sasa anaita Shine One ni namba moja kwenye kupendeza, na kweli mchizi ukimwona uko jiga sana na anakuwa anapendeza na mtu mmoja mwenye kula misumari sana. Yes, usikose kumfollow, usikose kumshare katika platform zake za kimitandao kama Instagram, Facebook pamoja na Twitter. Unaweza kupita pale Shine One, lakini unaweza kuipata nyimbo zake, kazi zake kupitia Shine One YouTube. Yes, unaweza kwenda kusikiza midundo na ukaona pale midundo kibao. Yes, ni miongoni midundo ilifanya vizuri sana miezi ya nyuma nyuma fulani, vilikuwa mingi sana, na unaweza kutupata katika platform hizo na utakuwa umetisha sana. Na hii ni Ikwiriri Center, na kila siku tutakuletea update mpya kupitia hapa hapa mjengoni kwetu.
Kutoka nyanda za juu mpaka pembezoni mwa bahari, hii ni Ikwiriri Center, tumekuweka kwenye ramani.